Meshack Mihayo, ni makamu mwenyekiti wa idara ya watoto na vijana hapo kanisani kwetu Shalom Temple. Kwa sasa nimeshikilia nafasi ya mwenyekiti wangu ambaye yupo Arusha kikazi. Ndugu mwandishi, uwepo wetu mahali hapa kwenye hili eneo letu ambao tuna maarufu linajulikana site ya vijana, tuko hapa kwa ajili ya kuweka beacon kwa ajili ya kutambua mipaka ya eneo letu, ili pale ambapo mambo yatakapokamilika ya uandaaji wa hati na kila kitu, uendelezaji ufanyike. Tunawaza kuwa na shule hapa ya sekondari ambayo ndiyo maono yetu na ndio kilichosababisha hili eneo tukachanga nguvu zetu tukanunua hii ardhi ambayo ina ukubwa kama ekari 7 na pointi kadhaa hivi. Tunatamani kuwa na shule ambayo itakuwa chini ya kanisa letu la FPCT Tanzania, maana ndiyo madhumuni na malengo ya mpango mkakati wa FPCT kuongeza idadi ya makanisa, idadi ya watu na hata taasisi ziongezeke. Na sisi tukaamua kubeba hayo maono ya kanisa letu kitaifa kama idara ya vijana kwa hapa kanisani kwetu, kwa jimbo letu la Shinyanga Magharibi, la kanisa letu la Kahama Mjini na parish ya Shalom na vijana wa Shalom. Tukaamua kuwekeza nguvu zetu za kifedha na kulinunua hili eneo, na ndiyo malengo yetu kwamba wakati ukifika wa Bwana akitupa nguvu tujenge shule. Na ndiyo maana leo tuko mahali hapa tunaweka mipaka, hata kama itachukua muda kitambo kidogo, lakini eneo letu liwe salama chini ya uangalizi na mipaka yetu ikiwa inasomeka vizuri. Asante, swali lako ni zuri kwamba tunawaza nini wakati tukiwa tunagojea maono yetu kutimia. Mawazo yetu ni mema kwa sababu hii ni ardhi. Ardhi ni rasilimali ambayo inadumu na wala haihamishiki. Kwa hiyo ni mali ambayo hata kama tukichelewa itabaki kuwa mali ya kanisa letu la FPCT. Sisi ni mlango tu tumetumika kwamba tununue ardhi, lakini tumebeba maono ya kanisa. Kwa hiyo kusema kwamba labda tuendeleze tulime au tufanye nini, hayo mambo yanatakiwa yapite kwenye hatua nyingi za mijadala na vikao, lakini kwa mawazo ya haraka, labda kama kupanda miti na vitu vingine ambavyo havihamishiki ni rahisi zaidi. Tunaweza tukalifanyia mkakati, yawezekana masika hii au masika inayokuja tukapanda miti pakabaki pako vizuri, panapendeza. Maana pia kupanda miti kwenye eneo kama hili la wazi ni jambo jema, ni eneo la uhifadhi wa ardhi. Kwa hiyo tunatamani tupaendeleze na hatutamani kuchukua muda mrefu sana. Tunatamani tufanye vizuri, hata tukiondoka duniani historia ibaki. Tumeendelea kufundishwa na mchungaji wetu kwamba inatakiwa tuandike historia duniani, sio tubaki kusoma za wengine. Sasa historia yetu itasomeka kuanzia kwenye hili eneo letu kwamba kuna vijana walipita miaka kadhaa ile walifanya kitu cha maana, walinunua ardhi wakaweka maono. Kwa hiyo inawezekana wengine wakaja wakaendeleza, sisi tumeweka maono, tumechukua hatua. Yawezekana tusifikie hatua ya mwisho kabisa kwamba tumejenga, ila kizazi kilichoko nyuma yetu kikafanya hilo wazo kulitimiza. Kama Daudi alivyokuwa na maono ya kujenga hekalu, alitamani kumjengea Bwana hekalu, lakini mwanae ndiye aliyelikamilisha. Yeye aliandaa ramani na mazingira na vipimo, lakini Sulemani akakamilisha, akatengeneza nguvu kazi, akakusanya vitu vya kujengea na hekalu likakamilika. Mpaka leo historia inasema Sulemani alikamilisha kazi ya baba yake. Kwa hiyo hata sisi yawezekana watoto wetu wakaja kukamilisha kazi yetu tuliyoianzisha, lakini tunatamani zaidi sisi tungali bado vijana tulitimize lengo, japo muda hatujui, wakati wa Bwana ukitimia tutaendelea na hatua zingine zinazofuata.
Asante sana. Hapa katikati hapa kabla ya kuja hivi na kabla kama ulivyosema mwenyekiti wako hajasafiri, tulifanya naye interview kuhusiana na eneo hili namna gani mnavyoweza kuliendeleza, na akajaribu kuongea mambo ambayo mnashughulikia sasa hivi, kwa maana ya kwamba amejikita sana kwa masuala ya kuandaa mikutano na nini, ni jambo jema. Lakini bado swali langu liko pale pale. Tunajua ujenzi wa shule ni swala ambalo linahitaji fedha, na sisi kama kanisa fedha zetu na mara nyingi ni kujitolea kwa maana ya michango au sadaka za vijana kama hivyo, na naamini ndizo zilizowezesha kununua ile eneo kwa maana ya ile michango na sadaka. Sasa bado swali liko pale pale, hamjawaza na kama mmewaza mmefikia hatua gani kuwekeza kwa maana ya kulima, kulimisha? Tunaona maeneo mengine kama Kasulu kule wale wana mashamba wanalimisha na wajipatia kipato, na hii hamuoni kama inaweza ikawaharakisha sasa Pengine kwa miaka miwili mitatu mijayo mkiwekeza kwa maana ya kupanda labda miti ya matunda, kupanda manani, kufuga, bado yani hamjawaza au pengine hata kama linapitia kwenye vikao, na tunaamini nyie ni ngazi ya chini, mnaweza likawa wazo kama hivi leo mkalipeleka pengine na wazee wakalifikiria. Hamjawaza pengine swala hilo na ili kujipatia fedha, kwa sababu mkitegemea michango pia na tunaamini mtachelewa sana.
Kikweli mwandishi, hatujawaza sana kulifanya kwamba kwa sasa hivi kuwa kitega uchumi. Lengo ya ardhi hii ni kuandaa mazingira ya kujenga shule, na kimkakati kwamba huwa kuna malengo ya aina mbili. Kuna malengo ya muda mfupi na malengo ya muda mrefu. Hili swala la hii ardhi ni miongoni mwa malengo yetu ya muda mrefu, sio maono ambayo ni ya muda mfupi kama ulivyojaribu kugusia mikutano ya Injili. Ni maono yetu ya mikutano ya Injili kwamba ni hiyo sio kwamba ni ya muda mrefu, inatakiwa itekelezeke, ni kitu ambacho kinatekelezeka kwa muda mfupi mfupi. Lakini swala la kuweka taasisi au kufanya uendelezaji mkubwa katika hii ardhi ni maono ya muda mrefu. Kwa hiyo maono ya muda mrefu unaweza ukafika hatua ukaona kwamba umeferi, lakini kumbe ndio hatua zenyewe za kufikia malengo. Kwa hiyo mwandishi, kwamba hili eneo ni eneo ambalo tunaliweka katika mazingira ya usalama. Hata siku tukifikia wakati tunatamani sasa kuwekeza kitu chochote, tunakuwa tupo kwenye usalama. Kwanza kwa mfano kama sasa hivi tupo kwenye harakati ya kupata hati miliki ya hili eneo. Kwa hiyo tunasubiri pale tutakapofikia hilo wazo likatimia, maana linashughulikiwa na kanisa. Maeneo yote yako chini ya kanisa la FPCT. Kwa hiyo hata hati zote za ardhi nchi nzima ziko chini ya FPCT. Kwa hiyo tunasubiri kanisa letu litakapokamilisha masuala ya hati, ndipo tutapata maono mapya mengine kwamba tunafanya nini tukingojea kulitimiza kusudi letu la kuwa na shule ya sekondari mahali hapa.
Majina yangu mimi ninaitwa Costa Meliki, ni kijana wa Shalom. Nafikiri miongoni mwa vijana wakubwa wa Shalom. Kwa upande wa huduma pia mimi ni mwimbaji na ni mwanamuziki. Ya eneo kama hili nilivyoliona mimi kama mimi kwa kweli nimeguswa kwanza. Hatua ambayo tumeipiga sisi kama vijana ni hatua kubwa mno. Kumiliki eneo ardhi ya ekari 7.5 ni hatua kubwa sana ambayo mimi kama mimi imenitia moyo kwamba tayari tunasonga mbele, haturudi nyuma. Sasa mipango tulionayo kwa ardhi kwa ajili ya ardhi hii ni mipango ya muda mrefu, kwamba tuna mpango wa kujenga shule, kitu ambacho sio cha kufanya kesho wala kesho kutwa. Tunaanza na mipango hatua kwa hatua. Sasa kitu ambacho mimi naweza nikakisema kwamba eneo kama hili ni eneo kubwa, lakini muda ambao hatujafikia sasa mipango hii tulionayo ya muda mrefu ya ujenzi wa shule, tunaweza tukafanya na mambo mengine ambayo yanaweza kafanya kwamba ardhi hii isiendelee kukaa bure, kwamba inaweza kusababisha kuwa na kipato kwa ajili ya vijana. Kama nilivyokuambia katika mazungumzo ya kawaida kwamba mimi tayari nina spirit ya kilimo. Huwa napenda sana swala la kilimo. Na huwa ninaamini kwamba ipo siku Mungu akinijalia nikawa na uchumi mzuri na plani kumiliki trekta ya kwangu kwa ajili ya shughuli zangu za kilimo. Kwa hiyo kwa mfano mimi ambacho naweza nikasema hapa, mimi napenda kilimo. Eneo kama hili tukiamua kuwekeza kwa kilimo bado linaweza likafaa. Kwa mfano ardhi kama inaonekana kwa hali ya kawaida ni kama vile labda unaweza kuona kama vile haina rutuba, lakini bado mnaweza mkaamua mkalima kisasa. Nimejaribu kutembelea wakulima huko vijijini huko, kuna wanalima kwa ardhi ambayo inaonekana bado yani ni kama imechoka, lakini bado wanaweza kupata mazao. Wanachokifanya, kwa mfano ardhi kama yeye anataka kulima mahindi, anaweza kaamua kailima, baadaye akakata mashimo, alafu baadaye akatafuta samadi. Kila shimo anawekea samadi, anawekea samadi, anawekea samadi, samadi na anaweka kwenye mashimo yote. Baadaye anakuja anaweka mahindi. Mahindi yanayotoka pale ni mahindi ambayo huwezi kuamini. Kiasi kwamba eneo kama hili tukilima lote katika mfumo wa namna hii tunaweza tukavuna magunia mengi mno ambayo yanaweza kusababisha vijana kupata kipato na kuendelea mbele zaidi. Mimi nafikiri hali yetu ya uchumi sio mbaya. Ukianza kuzungumzia watu wenye hali ya uchumi, sisi hatuko kwenye kundi hilo. Hali yetu ya uchumi ni nzuri. Kwanza kufikia hatua ya kumiliki eka 7.5 kwa sisi ni hatua kubwa sana, ambapo sehemu zingine labda wangefanya labda kanisa kubwa, labda hata kanisa la mahali, lakini sisi bado tunafanya vijana. Kwa hiyo bado uwezo wetu wa kiuchumi ni mzuri. Bado tuna uwezo wa kumiliki kantini ambayo tayari inaendelea kuzalisha. Bado tuna uwezo wa kiuchumi. Kwa hiyo ni swala tu la kimaamuzi kwamba tunaamua sasa tunataka tu tufanye, na tayari tunaanza mikakati na tunaweza tukafanya. Kikubwa tu ni kufanya maamuzi kwamba tunataka tufanye kilimo, tunataka tulime na eneo lile, tulime mahindi kiasi cha eka 5, eka 7 au eneo lote, inawezekana. Hali ya uchumi, uwezo tunao.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.